Ala ndugu yangu, huu unaitwa mtaa wa heka heka. Na zile ndio heka heka zenyewe. Karibu Dar es Salaam.
Baba, hali yenyewe kama ndo hii tayari ishaanza kunitumbukia nyongo. Yaani ni mapema asubuhi.
Ala, mbona vya kawaida tu hivyo?
Vya kawaida. Mayai watu wanakaanga wanakula mayai, kaja kuchukua kuyapiga saladi hapa. Kumbe ndio maana Bongo kuna joto kali.
Karibu.
Na uzuri unachangia babu eh. Sina baya, mimi sijarogwa.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendo. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga.
Yalau, yalau, yalau. Ayo. Mungu wangu pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi. Lazima nikuoe.
Mimi nikushukuru kwa kuja kunisikiliza. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu ulichokifanya unakijua Kibendu. Na kile kitu ulichokifanya kimempelekea mpaka yule binti sasa hivi ni mjamzito. Sasa basi, yaani yule binti anafikia mpaka hatua anataka kufanya vitu ambavyo sio sahihi. Na wewe ndio umesababisha Kibendu. Mtoto watu analia, anasononeka, inafikia hatua mpaka anataka kwenda kutoa ujauzito. Kwa sababu yeye mwenyewe anadai hakuwa tayari kwa sasa hivi kubeba ujauzito na kujifungua kulea mtoto. Hivi Kibendu, wewe ufikiria ingekuwa ni dada yako au mdogo wako ndo amefanywa vile, wewe ungejisikiaje? Mbona wewe kijana mzuri tu na unaweza kubadilika. Yaani unaweza kubadilika na ukawa na maisha yako na ukaendesha maisha yako na ukiwa na familia. Kibendu, mimi nikuombe kitu nikiwa kama dada yako, maana mimi ni dada yako, nikiwa kama dada yako naomba nikuombe kitu mdogo wangu. Hebu msaidie yule binti. Kuwa naye karibu, anahitaji faraja yule, anatakiwa umfariji, unatakiwa mshauriane. Unajua kuna kitu kimoja, sisi wanawake tunapokuwa wajawazito, kuna vitu vidogo vidogo tunatamani. Utakuta mtu katamani kijiudongo, kindimu, ule ugwadu ugwadu, anataka apate kiembe kibichi. Mtu mwingine anatamani hata kupata jasho la mtu wake, yani hata akinusa kile kikwapa hivi, anajisikia faraja. Wewe unafikiri hizo faraja atazipata wapi kama sio wewe? Hebu muonee huruma. Yaani mimi naumia, ndio maana nimeona bora nikutane na wewe. Kibendu.
Na wewe bwana unachekesha sana. Rafiki yangu wewe unasafiri, unarudi, hata zawadi una.
Ala mzee wangu, mimi mwenyewe pangu pakavu. Hapo ninavyokuambia kwenye hiyo meli tulikuwa tunaita upeti. Ndio tunapata tafuta kidogo tunang'ata na ndugu yangu. Hali ngumu eh. Lakini mzee wangu, awali ya yote, kama unavyoona nimekuja na mgeni hapa. Nimemkuta Forodhani huko mtaani kwetu wanatangatanga, kama mbia twende bala.
Tulivyotoka huko moja kwa moja kasema ngoja nifike kwa kiongozi nikampe taarifa, kwa sababu sheria za heka heka hapa mtaani kwetu zinasema kwamba ukifika na mgeni lazima kwanza uende kwa kiongozi.
Haswa haswa hilo liko sahihi.
Naam, bana bana tie. Kwa hiyo mimi nikaona sio swala. Bwana mgeni wangu huyu.
Karibu.
Nishakaribia.
Anaitwa nani?
Mimi naitwa Kisamaki.
Kisamaki. Lakini huyu mbona kama mtu wa Kilwa?
Mimi kweli mtu wa Kilwa, ila nilienda Zanzibar kutafuta maisha. Ila kutafuta maisha kule Zanzibar nikashindwa, nikakutana na jamaa hapa, nilipokutana naye akaniambia anaishi jiji la Dar es Salaam. Basi na mimi nikamng'ang'ania shati lake siku anaotoka mguu wake mguu wangu, nikavamia na mimi jiji la Dar es Salaam. Lakini kufika kwenye ile jiji,
Heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi huo, heka heka mitaani, uongo huo, heka heka mitaani, yani vikoba hivyo, heka heka mitaani, ukopo shindwe kulipa, heka heka mitaani.
Hata gamba mekumisi sana. Oh my yo-yo, oh my yo-yo, rudi nyumbani baby, rudi wako.
Sasa mbona muda wote unachezea simu baada ya kula? Huoni kama ni dhambi? Chakula kipo, maliza kula, endelea kuchezea na simu. Naongea na wewe unarudia tena kuchezea simu.
Zai, mbona kero sana? Hiki ninachokifanya hapa ni muhimu sana tofauti na vile ambavyo unafikiria. Hem, niache kwanza kidogo.
Yaani mimi hapa nilipo natamani hata umalize kula mapema ili tupate kuongea, maana jana usiku hatujaongea chochote. Unalijua hilo?
Mimi najua kama tujazungumza na najua wajibu wangu kwa sababu muda upo na tunaweza tukazungumza. Lakini kuna wakati mtu akiwa na jambo unatakiwa kumwacha kwanza. Zai, kwa nini unashindwa kuwa mwelewa? Hem, kuwa mwelewa basi. Sawa, zungumza unachotaka kuzungumza.
Mzee wangu kama alivyojieleza kwamba huyu kidogo alikuwa na shauku kweli ya kufika Dar es Salaam kwenye mtaa wa Heka Heka, kamwambia ndugu yangu twende. Kwa hiyo hapo kidogo hajalala hapo. Akilala akili zake zinakuwa sawa, kama alivyosema kwamba huyu bwana kule Zanzibar alikuwa atafuta maisha, kahangaika kuyatafuta hajayaona. Kwa hiyo kaja kuyatafuta na huku na si atayapata.
Karibu sana Heka Heka.
Nimekaribia, lakini hili jiji sijui kama nitapaweza.
Utapaweza. Heka Heka hapa ukija vizuri utakaa vizuri na utaondoka vizuri. Lakini ukija vibaya kwa mipango yako, tunapo mahali pa kukuhifadhi.
Ala mzee wangu huyu yupo na mimi vile vile ninavyoishi mimi ndio atakavyoishi yeye huyu. Unajua mzee wangu sina gabaya au nina baya mzee wangu?
Wewe
Vipi lakini hapa mtaani maisha yale yale au yamebadilika kidogo?
Kwa vile uliwafundisha bado wanaendelea, mwalimu wao umerudi, watajirekebisha.
Ya kweli hayo.
Kwa hiyo babu hapo unaishi peke yako?
Hivi unajua kwamba kodi kule imeisha? Unalifahamu hilo eh?
Nafahamu hilo.
Sikia nikwambie kitu. Mi bwana nimechoka. Hii kodi ambayo utanilipia sasa hivi iwe ya mwanzo na ya mwisho. Kinachofuata ni kubeba vitu vyangu mimi kuja kuishi hapa na wewe. Sitaki chochote sasa hivi. Nimeshaamua hilo. Nyumba inakaa tu bure. Kwa nini nisije kuishi? Chande, ni mzigo wako sasa hivi.
Unajua wakati tunaongea unatakiwa kutumia akili. Usipende tu kuwa unalopoka. Mimi nilikwambia muda ukifika mimi mwenyewe nitakwambia uje kukaa hapa. Lakini kwa nini kama vile unalazimisha? Kwani mimi si ndo mwenye uhitaji na wewe? Basi wewe unatakiwa kunisikiliza mimi. Swala la kukaa hapa kwa sasa hivi nimekwambia bado haliwezekani kwa sababu na mambo bado sijamaliza. Na ukitaka kung'ang'ania kukaa hapa bado utaniona kila siku mimi nakuwa mgumu kwa sababu sijatimiza malengo yangu. Ngoja kwanza nitimize malengo yangu.
Kwa mambo unayofanya bado huna mambo mengi. Ni kweli bado ufuska hujauacha. Eh? Una mimama sasa hivi ambayo inakuendesha. Muda si mrefu umetoka kutuma meseji inakuita huko nyumbani, nenda. Nenda kamlizishe mtu, maana mimi sikufai, sio mwanamke wako. Sawa. Mke wako.
Kelele! Naona unaanza kunipanda kichwani. Yaani unajikuta ndo mwanaume ndo mtawala wa nyumba, si ndio? Sikia, mimi ndo mwenye nyumba hii. Mimi ndo mtawala na mimi ndo mwenye kauli ya mwisho. Nikisema ndio ndio, nikisema hapana hapana. Kwa hiyo usinipandishie. Nina mamlaka yangu mimi ya kufanya ninachokitaka. Hizi ndio kero ambazo mimi sizihitaji na ndio maana sitaki kukaa na mwanamke humu ndani kwa sababu ya kero hizi hizi. Nasema hivi, huyu sio mwanamke wangu, unatakiwa kunielewa hilo. Huyu mimi ni bosi wangu. Na ndo anaonifanya mpaka sasa hivi niishi mjini, niwe na nyumba nzuri, nivae vizuri, nile vizuri. Na hata wewe kodi unaoipata ujue kabisa natoka kwa huyu Madam Feti. Huyu ndo bosi wangu.
Kwa hiyo sasa hivi una bosi mwanamke, si ndio? Bosi wako mwanamke ndio. Upo na bosi mwanamke ambaye anakuamrisha wewe chochote kile unachofanya. Wewe toka lini ukaa na bosi mwanamke, mwanamke akakuendesha wewe kila kitu?
Kelele! Wewe biashara unazofanya na huyu ndio ambazo zinanipa mimi heshima. Alafu wewe umesikia wapi kwamba bosi anachaguliwa mwanaume awe na mwanaume ndo anafanya naye biashara?
Madam Feti ni bosi wangu, natakiwa kujua hilo, sawa?
Heka heka mitaani, kugombania mabwana, heka mitaani, heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana, heka heka mitaani.
Ehe. Niambie mdogo wangu. Vipi yule Mkomoro? Kazi kazi au mbamba?
Mkomoro, Mkomoro haswa. Mkomoro hana mbambamba. Si unanielewa? Yaani dada, yale mambo ulionifundisha yote nimempa, nimemuonyesha, yeye mwenyewe kaelewa. Mkomoro kanipeleka shopping. Mrembo, chagua unachokitaka, jichagulie. Nimechagua mpaka nimechoka. Unajua nimechoka? Yaani dada, nimekununulia nguo. Ipo ndani huko utajionea, pamoja na viatu. Vile viatu unavyovipenda vile.
Hapo ndo unapokupendaga mdogo wangu. Eh? Yaani mimi hapo tu yani unisahau. Eh? Haya vipi kwenye mapochile? Eh? Vipi midolali na minini eh?
Pochi haina Msimbazi wala kifarujoni. Pochi imejaa madola tu.
Mm.
Dola sio dola 10, sio ngapi? Kuanzia dola 100.
Yule mtu mimi nipo naye kikazi. Tuna kazi yetu yenyewe binafsi kabisa. Maana hata wewe haikuhusu. Nyota imekudondokea wewe. Sio, umenielewa? Mdogo wangu yule Mkomoro, Mkomoro kweli. Sio shida zake zile. Ana njaa yule. Eh? Ana bonge la mjengo Kunduchi Beach. Sio, umenielewa? Eh? Sasa mdogo wangu pale ng'ang'ana. Yule mkomvisi mpaka akupangie bonge la jumba. Jumba lako la maana, eh?
Ndugu yangu, unajua mimi sikusomi kabisa. Na unashangaa hujui kwa nini sikuelewi. Bibi wewe, zamani tulikuwa tunaongea vizuri, tunapanga, tunapangua, lakini toka umeingia kwenye mtaa huu wa heka heka, yaani kama heka heka zote za mtaani kwako umezileta hapa bibi wewe. Wewe ndio unaojua huu mtaa, umezaliwa mzawa. Dada, tutaishi kweli vizuri? Nikikuuliza mwenzangu, sio mara moja, sio mara mbili, wewe jibu lako hamna lolote. Niambie.
Sasa ulitaka mambo gani? Mimi na wewe hatujagombana na wala hatuna mpango wa kugombana. Mimi nina mambo yangu binafsi na wewe una mambo yako binafsi. Sio kila kitu changu lazima wewe ujue. Kuna mambo ambayo unatakiwa ujue. Kuna mambo ya kwako wewe mimi sitakiwi kuyajua kabisa. Mbona nilipokuwa naishi kule tulikuwa tunaishi vizuri. Na nimekuja huku tu ndo tugombane. Sasa hivi nipo huku, sio kila kitu ujue. Kuna muda unaweza ukanikuta niko bize, niache nenda, rudi baadaye. Tunamalizana. Ha?
Kazi kazi yani.
Karibu.
Asante. Madam.
Karibu. Poa, vipi?
Safi wewe.
Kwema, karibu.
Asante. Habari.
Poa, karibu.
Asante. Nimekuja kusikiliza wito.
Haya, karibu sana. Yes.
Sio vizuri kama mtu unakukosea unaniambia tu, Zai mtupu shogangu, nimekukosea, nisamee. Upo shogangu? Wewe, mimi kwa nini unajua nakwambia hivyo? Mimi huu mtaa mwenyewe naujua huu. Dapili kwanza yupo.
Hayupo bwana, katoka.
Unajua kwa nini ndugu yangu nakuwa na wasiwasi? Usije ukalishwa maji ya chooni, ukanyweshwa maji ya chooni shoga yangu, ukaniona mimi tena kama nzi. Dada, ukavishwa maneno, ukapikwa, ukapikwa, ukapikika. Ukaona mimi mbaya nilokuleta, kumbe aka umtaa huu dada. Bora hata uwe mwizi. Mwizi akipita mwizi, mwizi hatujamuona sie, hatujamuona. Sasa kaa na bwana saa 8 ya usiku, asubuhi barazani watu wanahadisiana. Yaani unapita ile asubuhi ndio umetoka kulala naye guest, watu wanahadisiana habari zako. Wamezipata wapi? Hujui. Hadi uchawi.
Hayo mambo ya uchawi waache waendelee nayo. Sina hata shida nayo na wala sijali. Hayo mengine.
Ndo nitapambana nayo.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa heka heka mitaani.